Labda nitoe hii tahadhari kwa vyombo vya habari vya kanisa. Inawezekana na sisi tukajikuta tunavutwa kuiga mitindo ya vyombo vingine vya habari vya kijamii tu hivi ambavyo sio vya kiimani, sio vya kikanisa, kwa sababu labda tunaona vinapata mwitikio mkubwa huko, watu wanavipenda kuvitazama na nini, ukasema labda na sisi twende kwa staili ile. Kwa kweli tukijaribu kuiga vyombo vya habari hivi vingine vingine ndio zile content zao na sisi ndio tuweke kwenye vyombo vyetu vya kanisa, tutaharibu uinjilishaji wetu. Niliwasikia baadhi mkichangia hoja mbalimbali, tukitoa mfano kwa Radio Maria kwamba kwa kiwango kikubwa wamefanikiwa, hawajafika kwenye pinnacle huko kwenye the topest, lakini wao wako vizuri. Na ni moja kati ya redio ambayo huwezi ukasikia sana habari za kijamii mule, sijui za kisiasa, za kijamii, yani ni kama hakuna kabisa. Yani ni wao na Mungu, Mungu na wao, kama ni sauti ya Kikristo nyumbani kwao, ni Ukristo kweli umesheheni katika redio ile. Na katika hilo nadhani kuna baraka nyingi sana zinawaendea. Na hata mjumbe mmoja akasema hata ile kusema tu Mama Bikira Maria tunakuenzi, tunakuinua na mwanao Yesu tunamuinua na nini, ni neema juu ya neema. Nilikuja ili wawe na uzima kisha wawe nao tele. Nadhani wanazipata hizo. Na nikilichonifurahisha kitu kingine kuhusu Radio Maria, inapokuja kwenye baadhi ya vipindi vya sala, sio vyote, lakini baadhi ya vipindi vya sala, na pengine watu wengine wenye radio na pengine hata rafiki zangu pale mnapokuwa na vipindi vingine, vipindi vya sala kule vingine sio vya kurekodiwa. Yaani kwa sababu kama tunasali rozari, unajua inasaliwa kweli wakati huo huo, wakati iko hewani. Na mimi pale najua pale wakikusanyika wawili au watatu kwa jina langu na mimi nakuwepo. Yaani Yesu alishasema mkikusanyika wawili au watatu kwa jina langu na mimi nakuwepo. Unajua kuweka rekodi hapo, hata Yesu mwenyewe akiangalia huko, Bikira Maria akiangalia, Mungu akiangalia, wanaosali wako wapi? Nilisali mimi mwaka jana hapo, sasa hivi niko kwenye makuti kule na socialize. Sasa mtu mwenyewe yuko kule anasema huku ndo nini? Mimi nataka moyo ulioinuliwa sasa hivi ule ndio ni ubariki. Kwa hiyo nadhani hata sisi nyakati nyingine hatuwezi kunani, lazima tuwe na vipindi vya kurekodi for sure. Hiyo lazima tutakuwa navyo. Huwezi ukawa na ibada ya Dominika unataka kurudia usiku kusema sasa basi tunaomba tena ile ibada yako ya asubuhi uanze tena hapa tukurekodi live, anaambia vitu vingine lazima virekodiwe. Lakini vipo sala ambazo mnaweza mkazisali hapo hapo. Hata Malaika wa Bwana mnarekodi Malaika wa Bwana. Si unapiga tu studio mwenyewe pale pale, si ndio? Mtangazaji wa zamu, madam. Susi. Malkia wa Mbingu kufurahi haleluya unaturekodia. Kwa hiyo unaweza ukakuta kuna baadhi ya vitu ambao mimi naamini vinaleta neema na baraka katika vyombo vyetu vya mawasiliano. Kadiri Mungu anavyoona kwamba tuko connected naye, yani hatuko sana artificial, na yeye vile vile anatubariki. Kwa hiyo ningeomba nyinyi wakurugenzi wa vyombo vya habari na mliangalie hilo. Hata ungekuwa unasali mara moja au mara mbili live, nyingine rekodi. Sijasema kwamba muache vitu sala za kurekodi, tunazihitaji hizo. Unaweka mmerekodi mahubiri kule na nini, unatukumbusha, na wengine hata tunapotaka kuandaa mahubiri yetu tunasikiliza yale mnaturekodia pale. Wengine mnaandaa mapema kidogo mnaturushia na sisi tunayasoma yale. Tunasema leo pata katoa, kumbe kasikiliza vile vile kwenye redio yako hapo kaongeza na yeye alikuwa nayo fikiria kichwani. Kwa hiyo tunahitaji hayo. Lakini kama nilivyosema, muwe vile vile na vipindi vya sala zinazosaliwa wakati huo huo, zinaleta neema baraka kubwa katika hiyo media house. Hiyo media house. Of course kwa gazeti huwezi kuwa unasema sasa gazeti tufanyaje? Ukisali lazima uiandike tu afu sisi tusali tukiwa tunasoma. Kwa hiyo ningeomba kadiri tunavyomsogeza Mungu karibu na studio zetu, ni kadiri hiyo hiyo tutaona tofauti. Kadiri tunapokuwa Mungu tumemweka tu kwenye gadget na devices tu hizi na tepu tu ya tangu mwaka gani wewe unarudia, nadhani kuna vitu tunapungukiwa ujalifu wa neema.